Nakumbuka wakati wa kampeni tulipita hapa. Hapa kulikuwa kugumu kweli kweli. Mimi huwa ninasema ukweli, sijuagi kuficha. Hapa mlikuwa mmekaa vibaya. Lakini mmekaa vibaya, hamna shule. Watoto wanatembea kwa mguu umbali wote huo. Lakini tulichosema, chagueni CCM, muaminini mheshimiwa huyu. Mlikuwa mnamuita mzee. Mimi ni kijana mwenzenu, nikaja hapa nikasema weka mzee, weka na huyu kijana, tutakimbizana. Nadhani nyote ni mashahidi, si ndio hivyo? Shule iko hapa, haipo? Watoto zaidi ya 508 leo wanasoma hapa. Hawaendi Kabindi, hawaendi Nyamazike, hawaendi Nyamigogo, wako hapa. Watoto wote hao 508. Leo tungelikuwa tuna riski kuwapeleka kote huko na bodaboda hizi na biashara inayokuwa hapa, ni watoto wangapi wangepoteza maisha humu njiani? Lakini leo mama, unaenda shamba, una uhakika kabisa mtoto hata akisitasita kuvuka barabara kwenda upande wa pili yuko na wenzake atavuka, kuliko ambapo ungelikuwa unapeleka mtoto mbali, ikifika saa 10 tumbo la uzazi linauma, umejifunga kitenge mpaka umuone ndo unatulia. Lakini leo mna uhakika watoto watakaa hapa, watasoma vizuri. Haya ndiyo maendeleo tulikuwa tunayasema wakati ule. Lakini walio wengi tulikuja hapa, wengine ni wa miwani, mkituona mnasema ogwa, ndo wale wale wakawa wananiita wa mabegi. Wamebandika mabandiko hapa. Sasa mabegi yameleta shule, yameleta hajaleta. Mabegi yameleta umeme, hayakuleta umeme. Mabegi yameleta maji, hayakuleta maji. Kumbe hao mabegi yalikuwa na hazina humo ndani. Si ndio hivyo? Kwa sisi tulivyoitwa mabegi tuliyapokea. Kwa sababu mabegi haya yalikuwa yanaleta shule, yatengeneze mainjinia wengine watakaotokea hapa Rusese. Kwa sababu watoto watakaposoma hapa, wao ndo madaktari wa kesho, wao ndo mainjinia wa kesho, wao ndo wanasheria wa kesho. Sasa mtataka amalize degree ya sheria aje kukaa Rusese hapa anasubiria udiwani au ubunge? Haiwezekani, si ndio hivyo? Ubunge wenyewe unakuja baada ya miaka 5. Ukijaribu wilaya hii na watu 457,000, kila ukijaribu unapigwa. Sasa utakaa hapa mpaka miaka 1000 na utakuwa umeshaondoka. Kwa lazima tukajenge maisha, tulete maendeleo. Maana wana CCM mko hapa na wasiokuwa wana CCM mko hapa, maana mimi ni mbunge wa watu wote. Wengi wamesikia mbunge yupo, hata wasiokuwa wanachama wamekuja. Hatuwalazimishi kuhama kwenye vyama. Lakini pale tunapouona ukweli ni lazima ukweli usemwe. Kama tunaongelea habari ya maendeleo hayana chama, ni lazima tuseme, kwa sababu watoto wetu waliotupinga, wanaotukubali leo, watoto wetu wote wanasoma hapa. Maana wale watoto 508 wanaosoma Rusese hapa sio wana CCM peke yao, na hata wa vyama vingine wapo, lakini leo maendeleo hayakutubagua, yametufikia wote pamoja. Lakini yote hayo mnapoyaona yanafanyika, yuko mama jemedari huko juu. Kazi yangu mimi ni ndogo tu. Wanaofuatilia TV mnanisikia bungeni naongea, si ndio hivyo? Mimi sikuenda kunyamaza. Si mlinituma nikaseme? Na hivi vitu haviji bila kuongea. Lakini mheshimiwa diwani naye anapambana usiku na mchana. Lazima maendeleo yaje kwa kushirikiana. Tunaposema tumefanya, haimaanishi ni diwani, mbunge na rais peke yao. Hapana. Wako viongozi wenzetu ambao tumeshirikiana wa ngazi za chama, matawi, vijiji na maeneo mengine. Lakini si viongozi tu, wako wananchi pia wamefanya. Ni lazima nguvu zenu zitambulike. Tumeelewana ndugu zangu? Kwenye shule si mlianza kuchanga, serikali ikaja kuwashika mkono. Kwa nguvu yenu ipo, lazima tujipongeze wote kwa pamoja, naombeni mjipigie makofi. Kwa sisi tunachofanya ni uratibu tu. Mheshimiwa Rais anachofanya ni kukusanya kodi, anairatibu vizuri, anairudisha huku sisi tunapoenda kuomba, anairejesha, hatimaye inakuja inafanya kazi za maendeleo kama hizo. Tumeona hali ya barabara. Barabara yetu hii haikuwa kwenye ilani. Tuitegemee itengenezwe kwa kadri njia zetu zilivyowezekana. Lakini mambo yamebana. Ilani ni mkataba. Kwa hiyo nimeshaanza kupigana. Safari hii tunataka tufunge mkeka hapa. Sawa? Ili tuingize kwenye ilani. Kutobolea Chato kuja hivi Nemba mpaka Nyantakara. Ikiingia hii, manake tunaunganisha haya mambo aliyokuwa anasema mwenyekiti yatarahisika zaidi. Anataka kwenda Kigoma, unataka kwenda Kahama, huna haja ya kurudi Biharamulo, huna haja ya kurudi huku. Ukitoboa hapa barabara umeshika Runzewe, umeshafika unapoenda. Kwa yote haya yanakuja, lakini hatua kwa hatua tunapoyaingiza kwenye mipango. Ndio maana nawaomba endeleeni kumuunga mkono mheshimiwa diwani. Iungeni mkono serikali hii ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
ili yote yale tunayoyapeleka ayaone. Tunapounga mkono serikali maana yake ni nini? Hata sisi wabunge na viongozi tunapoenda kuomba, ye mwenyewe anaona kwamba Biharamulo wako na kitu kwa sababu wananishika mkono, acha tushushe vitu kule. Lakini pale tunapokuwa unaenda kuomba, vyombo vyake vinamwambia huyu hata akipeleka wale watu hamna kitu, vitakuja? Havitakuja, si ndio hivyo? Kwa hiyo unaweza ukakuta grupu la vijana watatu, wanne, watano wanatesa jamii nzima kwa sababu wao hawakumtaka mtu, lakini jamii yote inateseka. Ndio maana tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, tuangalie viongozi tunaoenda kuwaweka madarakani. Tuweke watu ambao watatusaidia kuleta maendeleo hapa. CCM oye! CCM oye! Hapa ni mambo ya kusimamia shughuli za maendeleo ya wananchi, sawa? Hatuji kuwaambia mumweke fulani kwa sababu nyie ndio mnaoishi nao. Lakini watu wa Rusese mnajua kwamba sisi ili tuweze kwenda sawa hapa tumeshaanza kuona fulani anatufaa, aliyepo anatufaa, kama hafai huyu anafaa. Yote hayo tunawaachia nyie, hakuna mtu atakayekuja kuelekeza. Lakini mtakapochagua vizuri, maanake na sisi viongozi wenu tunakuja kushirikiana nyie ili tuweze kuleta maendeleo hapa.